A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haya ndugu wapenzi, tupo tena leo tunaendelea na darasa la Yassarna al-Qur'an ya kufundisha Qur'an. Tumeanzia na kaida ile ya Yassarna al-Qur'an ambapo nafundisha herufi moja moja, na kadiri mtakavyozifuatilia na kuzihifadhi vizuri na kuzihifadhi katika matamshi yaliyo sawa tangia mwanzo, basi hapo muelewe wazi kabisa kwamba baada ya kumaliza kaida hii mtakuwa na uwezo wa kusoma sehemu yoyote ile ya Qur'ani tukufu. Na inshallah tutaendelea pia na darasa letu mpaka ndani ya Qur'ani tukufu. Sasa hapa nitaanza kusoma hizi alfabeti za Kiarabu nikianzia mstari wa kwanza juu
upande wa kulia kuelekea upande wa kushoto.
Nitakapomaliza mstari wa kwanza nitasema mstari wa pili, ikiwa na maana kwamba watu sasa waelewe kwamba unaosomwa sasa ni mstari wa pili, hivyo hivyo wa tatu, na nitasoma kwa taratibu ili mtu, na wakati nitakapokuwa nasoma, ninaposema kwa mfano alif, basi unatakiwa uitazame vizuri umbile la alif lilivyo, umbile la ba lilivyo, umbile la ta lilivyo, ujue ba kama ina nukta moja chini, ujue ta ina nukta mbili juu, ujue tha ina nukta mbili tatu, utizame na umbile jinsi limevyokaa, usihifadhi tu hivi hivi, kwa itakuia shida baadaye. Kwa hiyo ninaanza mstari wa kwanza. Alif, alif, ba, ba, alif, ba, alif, alif, ba. Mstari wa pili. Ba, ta, alif, ta, ta, ba, ba, ta. Mstari wa tatu. Ta, sa, sa, ba, sa, ta, sa, alif. Mstari wa nne. Sa, ba, ta, sa, ta, alif, sa, jim. Mstari wa tano. Jim, alif, jim, ta, jim, sa, jim, ba, jim. Mstari wa sita. Ha, ha, jim, ha, tha, ha, jim, ha, kha. Mstari wa saba. Kha, ha, kha, jim, kha, kha, ha, kha, ha. Mstari wa nane. Ta, alif, tha, Kha, Dal, Ha, Dal, Dal, Ha, Dal. Mstari wa 8. Jim, Dal, Dhal, Dhal, Dal, Dhal, Ba, Dhal, Kha, Dhal. Mstari wa 10. Ra, Dal, Ra, Ra, Dhal, Ra, Dal, Ra, Kha, Dhal, Ra. Mstari wa 11. Alif, Ba, Ta, Tha, Jim, Ha, Kha, Dal, Dhal, Ra. Haya, hapo mmesikiliza. Na njia nzuri ya kuweza kuhifadhi ni kwamba unaposoma mstari kwa mfano wa kwanza, unaweza ukatia pause ile alif, alafu kairudia mara nyingi tu mpaka inakaa kichwani, huku naitazama sura inakaa ndani ya ubongo na matamshi pia yanakaa ndani ya ubongo, na hakikisha matamshi yawe sawa yale ambayo unahifadhia. Halafu nakwenda kwenye ba, unaweza kuirudia mara kadhaa sawa na uwezo wa akili yako. Vivyo hivyo kifanya kwa mstari kwa herufi zote, basi utajikuta kwamba unaenda vizuri hapo mbele, na huko mbele hutokuta matatizo. Kwa hiyo hii ni njia nzuri, fanyeni juhudi. Hii ni njia nzuri ambapo unaweza ukasoma mtu bila kuona haya, maana mambo yako kwenye simu yako, unaweza ukatia headphones zako, umekaa pata kitandani pale, umejifunika shuka, unasoma. Hakuna mtu atakaye kucheka wewe umeanza alifu na nini. Wako wengi hawajui kusoma Qurani, ni wakubwa, lakini hii sasa ndio fursa nzuri tuitumie ili tuweze kujua, na inshallah kama utafuatilia mpaka mwisho utaweza kusoma Qurani vizuri tu kwa ufasaha insha Allahul Aziz. Mwenyezi Mungu atie kheri na baraka katika hayo, na watu wafanikiwe kuweza kuelewa Qurani tukufu. Na tukumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, tabaraka man taallama alquran wa allamahu, amebarikiwa yule anayejifunza Qurani na yule anayefundisha. Kwa hiyo mkijifunza hapo muelewe kwamba kuna baraka nyingi mtazipata. Na mimi alhamdulillah namuomba Mungu anijalie hizo baraka. Kwa hiyo tujitahidi tusipate baraka za usomaji wa Qur'ani tukufu. Asanteni.